Shuleni hutegemea pia mafanikio ya nyumbani. Hapa nazungumza ile social relationship, mahusiano yenu wazazi na watoto. Mnaongea nini na watoto? Mnawafundisha nini watoto wenu kuhusu kuheshimu watu wengine? Kuna watoto ambao wanafikiri kwamba heshima inatolewa kwa wazazi wao basi. Mnaongea nini na watoto wenu kuhusu imani? Ninyi ni Waislamu au ninyi ni Wakristo? Mnaongea nini kuhusu watoto wenu kuwa kwenye hiyo imani? Niliongea na mtoto mmoja, mama yake akawa analalamika sana kuhusu mtoto haendi sijui kwa Kristo, haendi kanisani, ni vita, ni ndio maana shule anafeli. Nilipokuja kuongea na yule binti, nikamwambia nini ambacho natamani kukifanya? Akaniambia kati ya vitu ambavyo na kiu navyo ni mimi kufika miaka 18. Sasa nikashangaa, mbona ana kiu ya kufika miaka 18? Ingekuwa Afrika Kusini, nikaa Afrika Kusini. Watoto wengi wana kiu ya kufika ule muda ili waruhusiwe kunywa pombe. Na kuna kipindi waligoma wakataka ule muda upunguzwe ili waweze kuengage kwenye pombe mapema. Serikali ikakataa.